Kwa niaba ya benki ya NMB nayo furaha leo kuwa hapa katika hili tukio ambalo ni muhimu sana kwa benki yetu. Kama ambavyo mnatambua, benki ya NMB ni mdau mkubwa sana wa serikali, na tumeona jitihada ambazo zimekuwa zikifanyika katika hii serikali ya awamu ya tano katika kuboresha huduma za afya, na sisi kama benki ya NMB ambao ni wadau wa serikali tumekuwa pia tukisaidia serikali kupitia huduma za jamii au tunasema CSR. Kwa tumekuwa tukisupport sana kufunguliwa kwa dispensaries, wakati huo tukitoa vitu kama vile vifaa tiba, vitanda, madawa. Kwa hiyo ni inaonyesha wazi kabisa kwamba kwa benki ya NMB kama mdau wa serikali, swala la afya kwetu ni kipaumbele, na tunaipongeza sana serikali ya awamu ya tano kwa jitihada kubwa ambazo imezifanya katika kuboresha huduma za afya. Ni vituo vya afya vingi sana vimejengwa nchini kwa ajili ya muda katika ndani ya muda mfupi. Kwa kuliona hilo, ili kuunga mkono hizo juhudi zinazofanya katika kuendeleza sekta ya afya, benki ya NMB iliweza kuingia katika ushirikiano na Medical Credit Fund ambao hawa ni wataalamu wa mambo ya afya. So wana utaalamu wa mambo ya afya, lakini pia hawaishii hapo, pia wana fund ambayo wanatoa kama dhamana. Na katika kusaidia tuseme mikopo kwa hizi hospitali za binafsi, nadhani changamoto moja kubwa ambayo inawakumba wajasiriamali wengi au madaktari ambao wanaanzisha hizo huduma za afya inaweza kuwa ni dhamana, lakini na namna ya kupata mikopo. Kwa hiyo kwa ushirikiano ambao uko ndani ya kati ya NMB na Medical Credit Fund, tunaileta hii mikopo ambayo tunaizindua leo kama Afya Loan, ambayo ni mikopo rahisi kwa sababu kwa upande wa dhamana kuna Medical Credit Fund ambao wanatoa kama guarantee ambayo inatufanya na sisi tuweze kufanya zaidi, lakini pia hawaishii tu kutoa guarantee, kwa sababu wao ni wataalamu wa mambo ya afya, pia wanatoa ushauri wa kitaalamu kwa hizi hospitali ambazo zitafaidika kutokana na mikopo hii. Kwa hiyo sio tu mkopo wa kawaida ambao utaupata na utapata mwongozo namna ya kuutumia, ni mkopo ambao unakuja pia na elimu na namna ambavyo unaweza kuboresha huduma za afya. Kwa hiyo tunajisikia faraja sana kuingia katika uhusiano huu na Medical Credit Fund, na mikopo hii tumeiongeza sasa itakuwa ni kuanzia milioni 2 mpaka bilioni 5. Kwa hiyo bilioni 5 ni investment ambayo ni ya kutosha kabisa kwa hospitali ya kati. Kwa hiyo tunaamini italeta chachu katika kuendelea kuboresha hii sekta ya afya.
Naitwa Dr. Heri Marwa, ni mkurugenzi mkazi wa Medical Credit Fund. Medical Credit Fund ni shirika la Kiholanzi ambalo linasaidia, lengo lake kuu likiwa ni kuhakikisha kwamba huduma bora za afya zinapatikana kwa watu hasa wa kipato cha chini. Kwenye mpango huu wa Afya Loan sisi tunashirikiana na NMB kuhakikisha kwamba madaktari kwanza wanakuwa na uelewa wa jinsi ya kufanya biashara, kwa sababu wengi wanakuwa wamesoma mambo ya kutibu, hawajasomea mambo ya biashara. Kwa hiyo tunawasaidia kwenye mpango kuweza kuandaa mipango ya biashara na kujua ni wapi wanahitaji kuboresha na kuchukua mkopo. Lakini pili, tumeweka guarantee kwamba kama kutakuwa na tatizo basi sisi tunawasaidia guarantee pale NMB. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo NMB wanaweza wakatoa mkopo mingi zaidi na kwa haraka bila kuwa na masharti magumu. Kwa hiyo ndio sehemu kubwa ambayo sisi tunafanya kama Medical Credit Fund.